لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na kitabu Ahkamul Janaiz kilichoandikwa na Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani, na bila shaka tuliuanza mlango Ghaslul Mayit. Nadhani tutakuwa tunaendelea katika kurasa kama sikosei 48. Naam, tulifika kwenye hadithi ya 7. Tayib, katika mlango wa kukosha maiti inshallah tuondokea kwenye jambo hili la 7. Ja'alahu thalathi dhafairin lilmar'a, ni kujaalia mikia mitatu ya nywele kwa mwanamke, wa ilqa'uha khalfaha, na kuitupia mikia hiyo nyuma yake akishakoshwa maiti. Lakini kwanza itafumuliwa ili maji yapate kuingia sawa sawa kwenye nywele, na baada ya hapo ni kuisuka mikia mitatu. Ni makosa kumchana nywele kwa mtindo wote wa anasa. Mwanamke ambaye kwa nywele nyingi atasukwa au atafundikwa mikia mitatu, na halafu mikia mitatu ile wa ilqa'uha khalfaha, na kuitupia nyuma yake kwenye kichwa chake. Thaminan, jambo la nane, albad'u bimayaminihi wa mawadhi'i alwudu'i minhu. Maiti kabla hajaanza kuenezwa maji katika mwili wake mzima, basi ni vyema kabisa kuanzia makuliani mwake. Albad'u bimayaminihi ni kuanzia upande wa kulia wake, na kabla hajaanzwa huo upande wa kulia katika kukoshwa, kwanza kabisa wa mawadhi'i alwudu'i minhu, na mle mwahala mwa udhu ndimo mnamoanzwa awali kabisa, alafu baadaye anaanza kuosha upande wa kulia mwili wake na baadaye upande wa kushoto. Tasi'an, jambo la tisa katika taratibu za kumkosha maiti, an yatawalla ghasli dhakari arrijal, ni kulishughulikia jambo la kumkosha maiti wa kiume wanaume, wal untha, na maiti wa kike walishughulikie annisau, wanawake wenziwe, illa mastuthna, isipokuwa mambo maalum yaliyovushwa kisheria kwamba hayo yanawezekana kufanyika kinyume chake, kama yati bayanuhu, kama utavyokuja ubainifu wake punde hivi. Jambo la tisa, an yatawalla ghasli dhakari rijal, walitawalie walishughulikie jambo la kumkosha maiti wa kiume wanaume wenziwe, wal untha, na maiti wa kike annisau, walishughulikie wanawake wenziwe, illa mastuthna, isipokuwa wale ambao wamevushwa hapa kwamba inawezekana mwanamme huyo akakoshwa na mwanamke.
Na inawezekana mwanamke huyo akakoshwa na mwanamme, lakini hayo usiyafanyie papara, kama yati bayanuhu, kama utavyokuja ubainifu wake. Wadalilu ala hadhihi al-umur, na dalili juu ya mambo haya tuliyoyataja, kuanzia mambo ya kuchanganywa yale maji na kitu kama karafuu maiti, au kukoshwa kwa kitu kama majani ya mkunazi vile au sabuni, na vile vile kufumua nywele za maiti na baadaye kuzichana, na akiwa mwanamke kuzifundika mikia mitatu na kuitupia nyuma yake, na kuanzia kumkosha maiti upande wa kuliani wa mwili wake na muhala mwa udhu. Yote haya yamekuja kwa hadithi ya Ummi Atiya radhiyallahu anha qalat, ambaye amesema wadalilu ala hadhihi al-umur, na dalili ya mambo haya tuliyozungumza nyuma, hadithu Ummi Atiya, ni hadithi ya bibi Ummu Atiya radhiyallahu anha qalat, amesema dakhala alaina an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa nahnu nughassilu ibnatahu, aliingia kwetu mjumbe wa Mwenyezi Mungu na sisi tunamkosha mwanawe ambaye ametajwa katika riwaya nyingine Zainab. Ukiona maneno kwenye kitabu hichi yametiwa kwenye kausaini, basi hapo ina maana katika riwaya nyingine ametajwa kwamba ni Zainab mwanawe wenyewe. Lakini kuna baadhi ya riwaya zimekuja zikazungumza ibnatahu, mtoto wake wa kike tu. Halafu hapo tena katika baadhi ya maimamu wamehitilafiana kuhusu yupi mtoto wa kike wenyewe, wengine wanasema Zainab, wengine wanasema Umm Kulthum, wengine nani, lakini hasa ilivyo ni Zainab kama ilivyokuja katika riwaya nyingine nyingi. Faqala, Bwana Mtume akasema kuhusu maiti huyo anaokoshwa, anawaambia wanawake, ighsilnaha thalatha, mkosheni huyo maiti mara tatu, au khamsan, au mnaweza kuendelea hata mara tano, au sab'an, au mnaweza kuendelea hata kufika saba, au akthara min dhalik, au mara nyingi zaidi kuliko hivyo. Hakuna mpaka maalum, isipokuwa inatakiwa iwe katika witri 3, 5, 7 au akthara min dhalik, au kama mnaona bado iko haja kuendelea kukosha, mtakosha zaidi kuliko hivyo. In raaitunna dhalik, ikiwa nyinyi mmeona kwamba bora mfanye hivyo, mnahisi kwamba maiti hajatakata vizuri, basi mtaendelea kukosha na kukosha zaidi. Katika riwaya nyingine imekuja qalat, ya kwamba akasema huyu mwenye kusimulia hadithi hii Bibi Ummu Atiya, qultu, nikamuuliza mimi mjumbe wa Mungu, witran, ina maana kwa matamshi yako ulipotamka mara 3, 5, 7 au akthar, je, tuchukue nambari za witri? Qala na'am, Mtume akajibu ndiyo, itakiwavyo ni witri. Mtume akaendelea, waja'alna fil akhirah, na mjaalie katika josho la mara ya mwisho, kafuran, mtie kitu karafuu maiti, au shay'an min kafur, au kitu kinachofanana na karafuu maiti chenye harufu, lakini bora zaidi karafuu maiti. Ikikosekana basi watatia manukato mengine watu. Kwa hivyo katika yale mambo tuliyoyataja, basi imo hii kutia maji karafuu maiti au kitu kama karafuu maiti. Tukasema katika jambo la ngapi? Rabi'an lilikuwa lile an yukhlata ma'a akhiri ghaslatin minha, kwamba yachanganywe yale maji pamoja na josho la mara ya mwisho, shay'un min at-tayyib, kitu chochote katika manukato mazuri. Walkafuru aula, tukasema kwamba karafuu maiti ni bora zaidi. Kwa hivyo yale yote yametegemewa kwa hadithi hii ya Ummu Atiya, kwamba Mtume alisema hasa waja'alna fil akhirati, na mjaalie katika josho la mwisho kafuran au shay'an min kafur, mtie karafuu maiti au kitu kinachofanana na karafuu maiti.
Fa idha faraghtunna, Mtume anaendelea kuambia mabibi, basi mtakapokushamaliza kufanya yote hayo, faadhinnani, nijuilisheni. Falamma faraghna, Bibi Ummu Atiya anasema basi tulipokusha maliza, adhannahu, tukamjulisha Mtume wa Mungu, sasa tayari tumekwisha. Fa alqa ilaina hiqwahu au haqwahu, akatupa sisi bwana Mtume shuka yake. Alhaqwa anaifasiri chini nambari 1, ai izarahu, yani shuka yake. Qala Ibn al-Athir, anasema wal aslu fil haqwi ma'qadul izari, asili ya neno hii alhaqwi ni pale panapofungiwa shuka kiunoni, ikaitwa shuka yenyewe vile vile al-izar au haqwa. Lakini asili ya neno haqwa ni ma'qadul izar, ni pale pahala inapokalia shuka kiunoni pale. Wa jam'uhu ahiqun, na wingi wake inakuwa ni ahiqun, wa ahqaun, na vile vile wingi wake hutamkwa ahqaun. Thumma summiya biha al-izar, kisha ikaitwa kwa jina hilo la shuka li almujawara, kwa sababu imekuwa pamoja na hicho kiuno, hiyo shuka imekuwa jirani na pahala hapo ndipo inapofungwa, basi ikaitwa jina hilo vile vile, lakini asili yake ni pahala panapokalia ile shuka pale kwenye nyonga. Tayib, akatupa sisi bwana Mtume shuka yake. Faqala, akasema ash'irnaha iyahu, mzongoresheni nayo hiyo shuka yeye. Taani izarahu, anakusudia ile shuka yake azongoreshwe. Katika riwaya nyingine imekuja hivyo. Qalat, akasema Bibi Ummu Atiya anasema wamashatnaha, tukazichana nywele zake thalathata qurunin, mikia mitatu. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja naqadhnahu, kwanza tuliifumua ile mikia ya nywele, thumma ghasalnahu, kisha tukaikosha barabara kichwa chake, halafu baada ya hapo fadhaffarna sha'raha thalathata athlasin, tukazisuka nywele zake mikia mitatu, qarniha wa nasiyatiha, kuanzia ile mikia yake na mpaka nywele zake za mbele zote, wa alqainaha khalfaha, tukazichukua tukazitupia nyuma. Qalat, akisha akasema Bibi Ummu Atiya, wa qala lana, na Mtume alituambia wakati wa kukosha, ibda'ana bimayaminiha, anzieni upande wa kuliani mwake huyo maiti kumwagia maji na kumsugua, wa mawadhi'i alwudu'i minha, na mwahala mwa kutilia udhu ndio awali mnaanza mwanzo, halafu baadaye ndio nakuja tena kukosha mwili wake. Hivyo ndiyo namna ya kukosha maiti, si kama kuna namna ya ufundi mkubwa au kisomo kikubwa. Na kama kungelikuwa na kisomo, hadithi hii ya Ummu Atiya ilikuwa ndo yenyewe pakutajwa ni hapa. Maana hapa Mtume anawaelekeza namna ya kukosha mpaka kutia karafuu maiti, kuanzia makuliani, mahala makutilia udhu, anawatajia mpaka nywele za mwanamke zifanyeni hivi na hivi na hivi. Anaulizwa mpaka majosho yenyewe tuyafanye nambari ya witri, ndiyo witri. Mtapomaliza nambieni, labda pana kisomo hapo, pana kusomwa labda. Walipomaliza tu mabibi akamwambia Mtume, basi kupewa amri Mtume kwamba kesha maiti akawapa shuka yake, kuonesha kwamba mwanamke katika jumla ya mapande yake matatu ya sanda atakayozongoreshwa nayo, kwanza ianzie shuka kiunoni mwake, sitara. Hii ni hali ya wanawake ilivyo. Na kwa kuwa wanaume ndio tupokezana kaburini kumlaza katika mwanandani, basi inafaa angalau sanda yake mwanamke izidi kitu kidogo, shuka ianzie kiunoni pale. Ama ile kanzu kupasuliwa kichwani si lazim, wanafanya watu tu, mapande ni yale yale matatu kama mwanamume, ile kufanyiwa kanzu si lazim, bali Albani atakuja kuitaja huko mbele ya kitabu kwamba ni katika jambo ambalo limeongezwa tu, ni mapande matatu matambara tu. Mwanamke kazidi kisheria shuka, Mtume aliwapa shuka yake siku ile. Basi laiti kampa na kisomo maalum kwa kukosha maiti, Hapa Mtume angeonyesha, angetaja, na muwe mkisema hivi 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 hivi. Bure unakuwa ni mzigo mkubwa kwa Waislamu, hususan kwa upande wa kina mama. Wanaume alhamdulillah, si aghlab kutokezea trouble kwamba atafuta mwoshaji muda mrefu hajapatikana, lakini kwa upande wa wanawake, anaranda mwanamke anatafuta mwoshaji, anakwenda nguja nzima hii, na hata akimpata kampata kwa taabu, alafu anatoa masharti mwoshaji. Watu hawana imani kabisa, hata kama mtu kafiwa ana janga kubwa limwangukia, hana imani mtu, anaanza kutoa masharti ya kuwekewa nguo au kiasi kadha au kitu kadha. Kwa hakika litaka Waislamu wote jambo hilo lijue kama maji ya kunywa. Ni kama anavyokoga mwenyewe mtu kuondosha hadath, ikiwa ya janaba au ya hedhi au ya nifasi. Kwanza ni kutia nia kwamba yeye anakoga kwa kuondosha hadath, na sunna za kukoga kwanza ni kutawadha mtu kama Mtume alivyokuwa kwa janaba vile, kama tulivyoona kwenye fiqh sunna na Mtume kwa janaba vile. Anaanza kwa kutawadha sawa sawa, kisha anaanza kujimwagia maji kuanzia kichwani, mimwagio kiasi mitatu ya nguvu, kwa kutia madole yake ya mikono ndani ya nywele zake ambazo nyingi, ili kupata mashina ya nywele. Akishakamata mashina, anamimina maji kichwani mpaka kichwa kinaboba barabara. Na maiti ndio hivyo hivyo anavyomfanyia. Akiwa na nywele nyingi ni kwamba zinafumuliwa nywele zile ili kuhakikisha kwamba maji yamefika katika ngozi yake ya kichwa. Ilivyokuwa yule maiti ndo hawezi kuoga mwenyewe, basi tena ndo anafanyiwa yale ambayo mwenyewe mtu akijifanyia mwenyewe. Sana sana kilichozidi pale ni kwamba watu wanasaidiana kubirua huku na huku, geuza huku na huku, na mwingine anamwaga maji, mwingine anatia sabuni, namna kama hivyo. Lakini kwa hakika kama anavyokoga mwenyewe mtu ndivyo anavyokoshwa maiti. Tayib. Lakini ukiyaona mambo mazito hususan kwa vijana, wakiwaona wazee wanafanya tabu kukupisha ndani, hawataki hata kutizama, usitizame, usijilazimishe, usijitose kwa nguvu. Haya mambo ya kukosha maiti haya, watu mna siri zao kubwa sana humu, wanaogopa watakwenda kufedhehewa ndani mle. Kuna mambo ya ajabu kwa hawa wapigaji ramli, wachawi hawa wana mambo ya ajabu kabisa ya kikatili. Kuna wengine wanavizia kile kipande kitakachobakia cha bafuta wakati sanda inashonwa, kipande kile wao wanahanya nacho sana kwa mambo yao, kwa itikadi zao, kwamba katika mambo ya sihiri wanakiona kina nguvu mno. Kuna wanaoingia mle kwa siri kabisa kumpopotoa maiti jino lake maalum, jino anapopotolewa kwa nguvu mpaka litoke. Jino lile akilipata katika mambo ya sihiri lina mambo makubwa wenyewe wanavyoitakidi. Kwa hivyo utaona haya mambo yamewekewa kiziwizi maalum, hawataki wengine kujua kwa sababu mna asrari za watu mle. Ukiyagundua hayo, basi usitafutie balaa, waachie wenyewe. La kama utaona ni wepesi kuingia, amekuita wenyewe, hakuna matatizo, ni vyema kutoa oga angalau mtu kupita mle paziani akaona, hususan yule ambaye amehusika na yule aliyekufa mzee wake. Wakati mwingine mtu ushindwa sababu anaogopa tu yale mambo, na kwa kuwa hayana mazoezi ya kila wakati, basi mtu hushtuka, hususan kama yule mtu anakuwa ni wake amemlazimu, basi umuona kabadilika, ni mtu yule yule, sasa hatweti, hatikisiki, hasemi, imekuwa mambo yake pale ni kufanyiwa fanyiwa, mtu huogopa. Kwa hivyo haya mambo ya kosha kosha haya kwa watu wazima, wazee wetu mashamba shamba, mna siri kubwa zao wenyewe, hawataki mtoto mdogo aone. Na siku zote inakuwa mkoshaji pahala kiambo kizima mmoja hivi kwa taabu anapatikana mwingine namna kama hiyo. Jambo lile lile peke yao peke yao, mna mambo yao makubwa mle. Hadithi hii tulioizungumza kuhusu kukoshwa maiti aloisimulia Bibi Ummu Atiya, akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa An-Nasa'i wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn al-Jarudi wa Ahmad Waqala Tirmidhi, akasema Imam Tirmidhi ya kwamba hadithun hasanun sahihun, hadithi ni nzuri katika upande wake wa mapokezi na ni sahihi. Wal amalu ala hadha inda ahli alilmi, na kitendo cha kutumia juu ya haya, hivi ndivyo wanavyokwenda wanavyuoni wote. Hapa ndipo palipochukuliwa katika hadithi yenye nguvu ya namna ya Mtume alivyoonyesha namna gani maiti anakoshwa. Hii ndio hadithi inachukuliwa sana na wanavyuoni. Hivi ndio kukosha maiti, imekwisha, hamna ziada. Mambo yaliyobakia yale kumweka kitako, kumkamua na hivi na hivi, si lazim kumweka kitako. Anatolewa uchafu polepole kabisa, hata kama kalaza chali maiti yuko wazi kabisa na kila kitu kitatoka. Si lazim kumtabisha, kumweka kitako na hivi na hivi. Wariwayatu thania, na riwaya ya pili katika hadithi hii kuna maneno ambayo yamekuja katika bracket. Kwa hivyo zile ndio riwaya ambazo nitajua sasa hivi hapa. Riwaya ya pili lil-Bukhari wa Nasai, ni ya Imam Bukhari na Nasai. Wa ziyadatu al-ula, na ziada ya mwanzo tulioitaja pale tuliposema wa nahnu naghsilu ibnatahu, pale kuna ziada imezidi Zainab kwenye kausaini. Ile ni ziada ya mwanzo ile. Ile ni Muslim, ni kwa Muslim ndio iloleta ziada ile katika riwaya iliyopokea yeye Muslim. Wa thaniyatu lahu wal Bukhari, na ziada ya pili kuna kipande cha bracket chengine kimekuja au khamsan au sab'an into bracket, ziada ya pili ile. Kwa hivyo ziada ile ni yake yeye Muslim pamoja na Bukhari wa Abi Daudi wa Nasai. Wa thalithatu, na kama kuna bracket ya tatu katika hadithi hii linnasai, hiyo itakuwa ni katika mapokezi ya Imam Nasai. Walishaykhaini maanaha, na katika riwaya walioipokea mashekhe wawili Bukhari na Muslim katika maana hiyo hiyo. Warabi'atu, na kama kuna ziada ya nne lilbukhari, ni Imam Bukhari wa Abi Daudi. Wal khamisa, na ziada ya tano lahu, ni yake yeye Abi Daudi wali Muslim wa Nasai wa Ibn Majah wa Ahmad. Wasadisa, na ziada ya sita lishaykhaini wa Ahmad. Wasabi'a, na ziada ya saba lilbukhari wa Abi Daudi wa Nasai wa Ahmad. Wal akhira lijami'i, na ziada ya mwisho ni ya wote pamoja. Ashiran, jambo la 10, an yughsala, ni kwamba akoshwe huyo maiti bikhirqatin, kwa kitambaa au nahwiha, au mfano wa kitambaa, tahta satirin lijismihi, chini ya kusitiri mwili wake. Tafutwe nguo moja iwekwe juu yake. Anataja kitambaa hapa, yawezekana kitambaa kile kikawekwa juu yake na yale maji yakaja juu yake, mtu anakosha juu ya kitambaa. Baada tajridihi, baada ya kumvua yeye maiti, min thiyabihi kulliha, nguo zake zote alizofia zile, alafu juu yake anawekewa kitambaa tena maji yanamimina juu yake. Fa innahu, kwani kwa hakika, kadhalika kana al-amalu, hivyo ndivyo ilivyokuwa kitendo kinafanywa ala ahadi nabii, katika wakati wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama yufiduhu hadithu Aisha, kama itavyokuja kufidisha hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, hadithi ifuatayo. Aloanza kukoshwa na nguo zake, kanzu zake ni Mtume, lakini kwanza maiti wote walikuwa nguo zote huondolewa, baadaye kikawa kinawekwa kitambaa juu ya mwili wao na maji na mimino ya kitambaa. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa katika zama za Mtume, kama itavyoonyesha hadithi ya Bibi Aisha inayofuata sasa hivi. Anasema Bibi Aisha, lamma aradu ghusla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walipotaka waoshaji kina Saidina Ali bin Abi Talib na kina Al-Fadl ibn Abbas, hao ni miongoni mwa watu waliokuwa siku ile wamehusika naye sana Mtume, jamaa yao sana, ni mtoto wa ammi yao, wao ndio walikuwa mundani mle. Basi lamma aradu ghusla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Walipotaka kumkosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, waoshaji qalu, walifika pala wakaemewa, wakasema wallahi ma nadri, tunaapa kwa Mungu sasa hatuelewi tufanye nini. Anujarridu rasulallahi, tumvue nguo mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, min thiyabihi, tuziondoshe katika nguo zake, kama nujarridu mautana, kama tunavyoondoshea maiti wetu wengine mbalimbali. Am naghsilahu, au tumkoshe mjumbe wa Mungu, wa alaihi thiyabuhu, na juu yake nguo zake vile vile alivyo. Waliona tabu kidogo kwa kiumbe kama huyo, waanze kuondoa nguo yake moja moja hivi, waliona tabu. Wakati wako katika hali hii ya kuona tabu na wahi umeshakatika, yule anaopelekea wahi ndio huyo kishalala, atakokoshwa sasa. Na walimuuliza kabla ya kufa kwake Bwana Mtume alipokuwa katika sakarati al-maut, walimuuliza manilladhi yughassiluka ya Rasulullah, nani akukoshe mjumbe wa Mungu? Sema kabisa, sio tukagombana hapa. Akasema rijalun min ahli baiti wa malaikatun muqarrabuna yarawnakum min haythu la tarawnahum, watakaokosha waliohusika zaidi ni watu katika ahli baiti, kuonyesha kwamba maiti atakiwa akoshwe na watu wake waliomhusu sana. Kama kutakuwa na aibu yoyote mle ndani, hiyo ni siri yao wenyewe na mtu wao. Hawatakiwi kabisa waoshaji kwenda kusimulia aibu ya maiti hivi hivi hivi. Atakiwa mtu awe madhubuti kabisa, hata kama hakuhusikana naye maiti yule, akiitwa ndani kukosha, muoshaji anatakiwa awe madhubuti sana, mzuiaji wa siri kubwa. Tena katika kuzuia siri hii ya maiti asifanye maskhara mtu, na asije akateleza ulimi wake kulitaja jambo la uongo asilokuwa nalo maiti. Ulitokezea mkasa mmoja katika wakati wa Imam Malik, natumai yuko Madina pale. Kulikuwa na mwanamke mmoja ameitwa kwenda kumkosha mwanamke mwenzio amekufa. Wakati anamkosha, huyo bibi alikuwa amezoea mambo yale, labda au sijui kisa sinaye yule maiti anamchukia sana, basi akatamka maneno akasema, he, makubwa leo haya, uchi umezini huu duniani. Subhanallah, hajatoka hata nje, yumo ndani anamkosha, anasema uchi umefanya vituko, uchi huu, uchi umezini huu. Subhanallah, mkono wake mwanamke yule ukagandamana na mwili wa maiti, hataki kuondoka, kila akivuta papa tu papa utoki pale pale, kama sumaku umekamatwa. Ikabidi saa zimekuwa nyingi, mbona mambo hayajesha bado? Kumbe ndani papatu papatu, mkono hataki kutoka. Ikabidi kuingia watu ndani, anaonekana kwamba mkono haondoki. Hatimaye ilibidi aulizwe, kwani wewe vipi? Akasema mimi ndo sielewi. Amejizuia, hataki kusema siri ile. Hata walipoingia wasiri wake ilibidi aseme, mambo yalikuwa makubwa, kwa sababu sasa watu wanaamua utaka kukata mkono, aidha wake yeye au mwili wa maiti upasuliwe, mambo yeshe akazikwe. Ilipofika shauri hilo, walipofika watu kushauriana kwamba ama ukatwe mkono wake au mwili wa maiti, ndipo waliposema jamani, mie binadamu bwana, nimeteleza, nimetamka maneno dhidi ya maiti huyu. Nini umesema wewe? Nimesema hizi kadha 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 kadha. Naona baada ya kusema yale mkono umeganda utakutoka. No. Sasa ikabidi ende aitwe Imam Malik afutu masala. Tufanyeje kwa huyu? Alipokuja akapata faragha ya kumuuliza mwanamke yule nini imekuwa, akamwambia kwa hakika nimesema kwamba uchi huu umezini sana. Imam Malik akamwambia hapa itabidi ipite haddul qadhfi, adabu ya kumzulia uongo Muislamu ambaye hakutenda jambo chafu ukamzulia uongo. Haddul qadhfi ni ile ile iliyomo katika surati Nur, fajliduhum 80 jaldatan, wapigwe bakora 80, wala tukbalu lahum shahadatan abada, na ushahidi wao watu kama hawa haukubaliwi tena mpaka wafe. Basi ikabidi Imam Malik pale akatoa amri acharazwe mwanamke bakora 80. Ile ya 80 inamalizika tu, mkono ukatoka pale pale. Kwa hivyo Mtume alipoulizwa manilladhi yughassiluk, alisema rijalun min ahli baiti ma'a malaikatin muqarrabin yarawnakum min haythu la tarawnahum, watanikosha watu katika watu wa nyumbani kwangu. Na kweli walioingia ndani kumkosha Mtume Sayyidina Ali bin Abi Talib, Al-Fadl bin Abbas, na kuna bwana mmoja wa Kianswari aliomba, jamani, naomba kwa hisani yangu, mapenzi yangu ya bwana Mtume, mniruhusu kupita ndani ya pazia. Walimruhusu kupita, ni watu wachache tu, wala alitakiwa zogo jingi kiasi cha watu wataweza kushughulikia jambo lile basi. Tayib. Kwa hivyo anasema wallahi ma nadri, tunaapa sisi hatuelewi waoshaji hao, anujarridu rasulallahi, tumuondolee mjumbe wa Mungu min thiyabihi, katika nguo zake, kama nujarridu mautana, kama vile tunavyowaondolea maiti wetu wengine, am naghsilahu, au tumkoshe mtume wa Mungu, wa alaihi thiyabuhu, na juu yake nguo zake. Falamma ikhtalafu, walipokuwa wanahitilafiana, wengine wanasema kwamba twende vile vile, haya mambo yalikuwa yanafanywa wakati wake Mtume, hakugombeza, jambo sahihi kabisa. Maiti wangapi wamekoshwa kama hivyo, tuanze kuondosha nguo zake. Wengine wanasema ya jamaa, enyi jamaa, huyu ni mtu namna nyingine jamaa, heshima yake, cheo chake mbele ya Mungu. Tazameni kwenye Qur'ani ilivyo, la taj'alu du'a rasuli ka du'a ba'dikum ba'dha, msijalie wito wa mtume kama mnavyoitana nyie kwa nyie, Hussein ye, Saidi ye, Juma ye, hapana. Isiwe Muhammad ye, isiwe hivyo, ya Rasulullah. Sasa tizama kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anavyompa heshima, na sisi leo tumuondoshe nguo zake hivi, tuweke kidogo heshima nyingine. Walipokuwa na khitilafiana, tuzivue au tusizivue, alqallahu alaihimun nauma, Mwenyezi Mungu akawatupia juu yao usingizi, wakalala ghafla kiajabu. Waoshaji pale, kila mmoja hoi, utafikiri amenusishwa nusu kaputi. Ghafla kila mmoja pale usingizi mzito kampiga, wakalala. Maiti kaja kitanda. Hatta ma minhum rajulun, mpaka ikawa hakuna miongoni mwao hata mtu mmoja, illa wadhuqnuhu fi sadrihi, isipokuwa hisia zake zote, fahamu zake zote ziko moyoni mwake, kifuani mwake. Yaani ule usingizi mwajia, fikra zao zote ziko zinafikiria kwamba maiti huyu akoshweje. Ndoto zake zote ziko katika jambo lile. Imekuwa kulala kwenyewe wamelazwa pale kimiujiza, lakini kama wa macho wamebaki katika mjadala wao, tuzivue tusizivue nguo zake Mtume. Thumma, kisha wakati wamo katika usingizi ule wa ghafla, kallamahum mukallimun, aliwasemesha wao mwenye kuwasemesha, min nahiyati albaiti, akiwa sauti yake inaonekana kama yumo ndani ya sehemu ya ile ile nyumba, mle mle ndani mle, sauti kutoka ndani mle mle, hawamjui ni nani. La yadruna man huwa, anawasemesha mwenye kuwasemesha, wao hawamtambui ni nani huyo. Si kama watasema sauti ya fulani, si Haji huyo ndiye huyo. Hapana, hawatambui sauti ile ni ya nani. Sauti inasema an irsilu nabiyya, ya kwamba nyinyi waoshaji mtamkosha mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallama, wa alayhi thiyabuhu, na juu zake nguo zake alizofia hizo. Hivyo hivyo msimvue. Walipozindukana Kila mmoja amekuwa ametoa macho makali kama kwamba anamuuliza mwenziwe bilisani lhali, kwa ulimi wa hali, sio ulimi wa makali. Yani kila anazindukana pale macho yake yanaashiria kuuliza, na wewe umesikia nilosikia mimi usingizini? Yani na wewe pia ulikuwa umelala kama mimi? Mimi sasa hivi nimezindukana. Yani kila mmoja ile hali alionayo pale anamuuliza mwenzake, na wewe pia ulikuwa umelala kama mimi? Wakijitazama kwamba wote wameamka. Halafu lisani alhali nauliza, niloyasikia mimi na wewe umesikia? Ikawa wote pale wamesikia yale yale maneno. Basi faqamu ila rasulillahi, wakanyanyuka waoshaji kumshughulikia mtume wa Mungu. Faghassaluhu, wakamkosha mtume wa Mungu. Wa alaihi qamisuhu, na juu yake kuna kanzu yake kuvuliwa. Yasubuna almaa, wakawa na mimina maji, fauqa alqamisi, juu ya kanzu yake mtume. Wa yadlukunahu, na wanamsugua mtume wa Mungu, duna aidiyahum, wa yadlukunahu bilqamis, na wanamsugua bwana mtume kwa kanzu yake, duna aidiyahum, kinyume na mikono yao kumgusa mtume mwili wake, ikawa wanasugua juu ya kanzu yake. Kwa hivyo yeye bwana mtume ndio aliokoshwa na kanzu yake, lakini maiti zote katika wakati wa mtume zilikuwa zikiondoshwa nguo zilizofiwa zile, juu yake kinawekwa kitambaa, na hususan inasemekana wakiweka kitambaa kile aghlabu yake katika sehemu ya mwili wake kifuani mpaka sehemu ya siri pale, lakini uso inasemekana kwamba ulikuwa wazi kabisa. Si makosa kukosha hivyo, lakini Imam Shafi kapendelea kwamba ni afadhali kufunika kuanzia kichwani mpaka miguuni, haina haja kumuona. Lakini kama wanatokea watu wanakosha vile, kwa hakika ilikuwa maiti wanakosha ni mwisho wazi, hakuna makosa yoyote. Na kama wanafunika vile vile, basi si kama weke ni sharti kisheria, lakini jambo jema basi wakifunika sawa vile vile. Nadhani watu wa Hanafi wanakosha uso wazi mpaka leo, nadhani na Mashia vile vile uso wazi mpaka leo, na kuna baadhi, lakini kwa upande wa kina Imam Shafi wanakosha na nguo juu yake. Wa kanat Aisha takulu, na Bibi Aisha alikuwa akisema hivi, law istaqbalat min amri mastadabbartu, laiti lingekabili jambo langu lile ambalo mimi nilizingatia. Aisha kishapanga mwenyewe katika akili yake, anasema ya kwamba kama wataamua kumvua nguo mtume wa Mungu moja baada ya moja, nitaingilia kati kupinga, nipisheni mwenyewe, nitakosha mwenyewe mtume wa Mungu. Law istaqbalat min amri mastadabbartu, laiti lingekabili lile jambo ambalo nilipanga moyoni kwamba kama wataondosha nguo zake nipinge pale, ondokeni nyote, nitakosha mwenyewe. Ma ghasalahu illa nisauhu, wasingelimkosha mtume wa Mungu isipokuwa wakeze mwenyewe peke yao. Lakini salama, usingizi ulipokuja wakaambiwa na malaika, mkosheni akiwa juu yake na nguo yake bwana mtume. Ina maana kina Bibi Aisha hawakupendelea kabisa pale kuondosha nguo zake mtume. Laiti wangeamua kumuondosha nguo pale, basi ingebidi wangeingilia kati kwamba wangekosha wenyewe, wasingemkosha mtume wa Mungu isipokuwa wakeze moja kwa moja. Kwa kauli hii inaonyesha wazi kabisa, nyuma tumesema an yatawalla ghasli dhakari arrijal, kama nakumbuka jambo la tisa hilo, Walishughulikie jambo la kukoshwa mwanamume wanaume, wal untha, na kukoshwa mwanamke, annisau, wanawake, illa mastuthna, isipokuwa wale waliovushwa. Aliyevushwa ni nani hapa? Kwa kauli ya Bibi Aisha, ina maana aliyevushwa ni mume kwa mkewe na mke kwa mumewe. Hao wanaweza wakakoshana wao, akitangulia mmoja mbele ya haki, mwingine anaweza kusimama kumstiri yeye, kwa sababu hao ndio watu wa stara, watu wa siri hao. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao wanawake imekuwa mfano wao, tashbihi yao kwenu nyinyi kama namna ya nguo ilivyokuwa imeganda katika mwili, hawezi mtu kutoka nje mpaka awe na nguo, basi mke anakuwa ni nguo kwa mwanamume. Na vile vile wa antum libasun lahunna, na nyinyi waume vile vile ni mfano wenu kama nguo kwao vile vile. Basi hata baada ya kufa vile vile Nyinyi mnaweza kusimama kuwastiri wao na wao kukustiri nyinyi katika namna ya kukosha. Ndio isoma hii ambayo imesimuliwa na mama Aisha, akhrajahu Abu Daud, masnad yake ni kwamba ameitoa Abu Daud wa Ibn al-Jarudi fi al-Muntaqi, na Ibn al-Jarudi ameeleza katika kitabu chake alichokiita Al-Muntaqi al-Akhbari. Wal Hakim, na pia Imam Hakim ameitoa hadithi hii wa sahahu, na akaisahisha ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoiweka Imam Muslim. Wal Baihaqi, na pia Baihaqi vile vile kaitoa hadithi hii. Wa Tayalisi wa Ahmad bisanadin sahihi, na Ahmad akaitoa katika mategemezo yalikuwa sahihi. Wa rawa Ibn Majah, na akasimulia Ibn Majah minhu, kutoka na yeye qaulu Aisha fi akhirih, tamko la Bibi Aisha mwishoni mwake lile aliposema law istaqbalat min amri mastadabbartu, laiti lingelikuwa limekabili lile jambo ambalo mimi nilipanga, nilikuwa akili yangu napanga jambo. Kwa hivyo warawahu Ibn Hibban, na vile vile amesimulia Ibn Hibban fi sahihihi, katika sahihi yake. Kabla ya kuendelea katika hadi ashara, limekuja suala ambalo limo katika maudhui hii ya hadithi tunaendelea nayo. Suala la muulizaji ni hivi: hasa nini hikma ambayo Mtume aliposema kwamba maiti aoshwe mara moja au tatu au tano au saba, yani kwa witri? Anaomba yeye apate ufumbuzi zaidi. Ni kwamba kauli ya Mtume imekuja hivi, ighsilnaha thalathan, hii moja itoe. Mtume kaanzia tatu, ighsilnaha thalathan, mkosheni mara tatu, au khamsan, au mara tano, au sab'an, au mara saba, au akthara min dhalika in raaitunna, au zaidi ya hapo kama mtaona hivyo. Yule bibi Ummu Atiya alimuuliza Mtume katika baadhi ya riwaya, ina maana ni nambari za witri? Mtume akajibu witri ndio. Kwa hivyo Mtume kaanzia tatu na sio moja, ingawa katika sharti za kumkosha maiti kama atakoshwa mara moja sawa sawa, maji kumwene kila pahala, wajibu wa kukosha umeondoka, lakini sunna haikupatikana. Mtume kaanzia tatu sunna, ama wajibu umeondoka. Naam. Hata kwenye kutawadha udhu, mtu atakuswali kwa mfano, akitawadha mara moja sawa sawa kabisa, ule wajibu umeondoka, udhu umeingia, lakini sunna kila kiungo akikoshe mara tatu, ndio sunna ya Mtume. Ila katika upakaji kichwani maji ndio imekuja hadithi nyingi mara moja moja. Kwa hivyo hikma juu ya nambari za witri hizi, mimi najaribu tu kutumia kiasi ya akili tu kwamba labda tunakwenda kwenye ile kauli yake Mtume aliposema inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu ni mmoja na anapenda nambari hizi za witri hizi. Na ndio ukaona kuna ibada maalum kwenye qiyamul laili inaitwa salatul witri. Swala hiyo Mtume wa Mungu hajapata kuiwacha mpaka kufa kwake. Na akasema Mtume, inna Allaha witrun yuhibbul witra fa'autiru ya ahla alquran, Mwenyezi Mungu ni mmoja na anapenda nambari zile 3, 5, 7, 9, 11. Ama siri iliyomo katika nambari zile Allahu a'lamu bidhalik, Mwenyezi Mungu ndo anaojua yeye kuhusu hayo. Lakini sisi itutoshe kauli ya Mtume, inna Allaha witrun yuhibbul witra. Kwa hivyo hata majosho ya maiti haya itapendeza zaidi kutumia nambari za witri vile vile. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akifunga kwa mfano saumu Ramadhani au funga ya sunna, wakati wa kufungua kinywa magharibi, kama atafanikiwa kupata tende, akipendelea zaidi kufutaria tende, na tende zile kokwa zake akifungulia nambari za witri. Ama itakuwa ni moja au tatu au ataongeza kwa tano na kama hivyo, ile ile inna Allaha witrun yuhibbul witra. Lakini kama kuna siri zaidi, bila shaka ipo, Allahu a'lamu bihi, Mwenyezi Mungu anajua zaidi siri hiyo.
Akipenda Bwana Mtume kufungulia kinywa kwa tende za witri vile vile. Na hata katika Eid al-Fitri, kabla ya kutoka Mtume kusali Eid al-Fitri, anafungua kinywa kwanza asubuhi, na kama atapata tende basi anafungulia tende zile witratin, vile vile kwa nambari za witri. Bila shaka kuna siri, lakini sisi kwa kiasi kwa tunapofahamu ni kwamba Mtume kasema inna Allaha witrun yuhibbul witra. Na jingine limekuja ni ombi, inshallah tutatekeleza ombi hili baada ya darasa. Ameleta ombi, anasema kuna mmoja katika hawa wanafunzi wenzetu waliokuwa hapa darasani hapa msikitini ana shida ya jicho moja halioni, na amefanyiwa uchunguzi mpaka x-ray ikapigwa, hawakuona madaktari shida yake. Kwa hiyo anaomba tu Waislamu wenzake wamkabidhi Mwenyezi Mungu katika kipindi ambacho hususan hichi kipindi ambacho baada ya adhana mpaka kukimiwa swala ni kipindi ambacho Mtume wa Mungu ambaye wama yantiku anil hawa ametamka ya kwamba la yuraddu du'a baina al-adhani wal iqama, hairejeshwi dua itakayoombwa baina ya kuadhini muadhini mpaka itapokimia swala. Saa kama hizi akitaka mtu haja yake mwenyewe na aombe, ikiwa siri kwa siri, basi saa hizi na aombe sana mtu. Na sisi mwenzetu huyu kabla kukimia swala, inshallah tutamwomba Mwenyezi Mungu ampe ufumbuzi, maana Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi kudusi, idha btalaitu abdi bifaqdi habibataihi, nitakapomjaribu mja wangu mimi kwa kumkosesha vipenzi vyake viwili, yuridu ainaihi, anakusudia mtume macho mawili, hivyo vimeitwa vipenzi vyake mwanadamu, bila ya hivyo hana maisha manake. Maana hata kile chakula na kiwe kina ladha namna gani, kina harufu namna gani, jicho kama halioni vile kilivyo, basi kinakosekana mpaka kila kitu katika chakula kile. Kwa hivyo ni katika vipenzi vya wanadamu hivyo, si maskhara, mtihani mgumu sana huo. Mwenyezi Mungu anasema idha btalaitu abdi, nitakapomjaribu mja wangu bifaqdi habibataihi, kwa kukosa vipenzi vyake viwili, yani ainaihi, fasabara, naye akasubiri, basi Mwenyezi Mungu anasema lam ajid lahu jazaan duna aljanna, simpatii mimi malipo mengine isipokuwa pepo tu. Sio maskhara kwa jicho. Lam ajid lahu jazaan, sioni mimi kama kuna pepo na kuna malipo mengine duna aljanna isipokuwa pepo. Sasa tunaendelea na orodha yetu ya mambo ya kukosha maiti. Hadi ashara, la 11 katika mambo yaliyohusiana na kukosha maiti, wayustathna, na wanavushwa, mimma dhukira rabi'an, kutokana na wale waliotajwa katika sehemu ya nne. Sehemu ya nne tumetaja kwamba an yukhlaq ma'a akhiri ghaslatin minha shay'un min at-tayyib wal kafuri aula, pachanganywe yale maji yanakoshewa maiti na kitu kama karafuu maiti, lakini hata manukato mengine hufaa, lakini karafuu maiti bora zaidi. Katika kuchanganywa na manukato yale, yustathna mimma dhukira rabi'an, yanavushwa katika yale yaliyotajwa sehemu ya nne hiyo manukato, manake anavushwa kwamba asitiwe manukato almuhrim, mtu alohirimia ibada ya hija au umra akafariki dunia akiwa ndani ya ihramu yake, yeye hatiwi manukato. Fa innahu la yajuzu tatyibihi, hakika haifai kumtia manukato yeye, liqaulihi, kwa sababu ya tamko lake Bwana Mtume fil hadithi alladhi sabaqat, katika hadithi ambayo tayari imekwisha tangulia nyuma, sabaqat al-isharatu ilayhi qariban, imekwisha tangulia ishara yake karibuni nyuma hivi. Kama mnakumbuka yule ambaye alianguka juu ya ngamia wake katika hija ya Mtume ya kuaga, akavunjwa shingo yake kafa pale pale. Kuna maneno Mtume akayatamka, mkosheni jinsi kadhaa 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 kadhaa, akatia maneno mengine, wala tutayibuhu, msimtie manukato.
Manukato yake yeye anatiwa na malaika, na yeye amekufa muhrima na atatoka siku ya kiyama hali ya kuwa muhrima. Kwa hivyo manukato yake yatakuwa mengine kabisa, kapata nafasi kama hiyo yeye. Kauli ilikuja hivi, la tuhannituhu, musimtie manukato. Wa fi riwayatin wala tutayibuhu, katika riwaya nyingine msimtie tutayibuhu, tuhannituhu bimaana wahid, maana ndio hiyo hiyo. Kwa nini? Fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiya, kwani yeye tayari aliyehirimia ibada ya hija au umra atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa ni mwenye kutoa talbia, yani labbaik allahumma labbaik, na kuitika Mwenyezi Mungu, na kuitika baada ya kukuitika. Labbaika la sharika laka labbaik, na kuitika Mwenyezi Mungu huna mshirika wewe, na kuitika baada ya kukuitika. Innal hamda, hakika ya sifa, wan ni'mata, na neema, laka wal mulk, ni zako Mwenyezi Mungu na ufalme pia, la sharika lak, huna mshirika. Basi yeye asichafue kwa harufu nyingine yote maneno hayo, akitoka kaburini yeye anatoka na maneno hayo. Hadithi hii akhrajahu Shaykhani, wameitoa mashekhe wawili Bukhari na Muslim, wa ghairuhuma, na wengineo, kama taqaddama, kama ilivyo kushatangulia kwenye sahifa ya 12 mpaka 13. Inshallah na tufike hapa kwanza kwa leo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi.